Afisa habari wa Young Africans ameamua kumjibu mwenyekiti wa klabu ya Simba kufuatia kile ambacho alikizungumza siku kadhaa ambazo zimetoka kumalizika kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Pamba Jiji. Ali Kamwe amemjibu hivyo siku ya jana, tena akizungumza kabisa akisema, nimemsikia kuna mtu anasema ya kwamba sisi tunacheza mechi za maigizo. Sasa je, hapo mbele akamaliziaje Ali Kamwe? Utamsikiliza vizuri tena kwa makini hapa, lakini inawezekana ndio mara ya kwanza unaisikiliza story hii. Ili tukurejeshe nyuma kidogo, basi tutakupa nafasi ya kumsikiliza Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, kile ambacho alikizungumza ambacho pengine watu wengine waliweza kukichukulia katika tafsiri ambayo sio nzuri, kwa sababu kama wengine wanacheza mechi za maigizo, Simba pekee ndo inacheza mechi ambazo hazina maigizo. Tafsiri hii ya moja kwa moja unaiweza ukaiweka kwenye mkondo upi? Naitwa Florence Renatus, niko na mwenzangu Hasani Sadamu, msimamizi wa matangazo haya, sio mwingine anaitwa Mr. Paco. Lakini kubwa zaidi lazima nikukumbushe bwana kuhusiana na Tanais mabingwa kutengeneza pool table nzuri na za kisasa kabisa. Wanapatikana mitaa Mabibo Hostel, karibu na mitaa Riverside. Huwa anaizungumza Riverside kwa sababu ndio maarufu kuliko Mabibo Hostel. Kwa hiyo wasiliana nao kupitia nambari ambazo unaziona hapo chini. Siku hizi tunacheza pool table mchana, alafu usiku tunaingia kwenye World Cup. Pool table ni moja ya mchezo ambao unasifika sana sana kwa kurefresh akili za watu, lakini pia hauna migongano na wala haina ile kugombana mara kwa mara, kwa sababu ni mchezo ambao unahitaji tu akili yako ili kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo nakukumbusha bwana, kama unahitaji pool table nzuri na za kisasa, wacheki Tanais kupitia nambari ambazo unaziona hapo chini. Popote pale ambako unatokea jijini Dar es Salaam, wewe fika mitaa ya Mabibo Hostel, lakini kama uko nje ya mitaa, upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, basi wasiliana nao kupitia nambari hizo uweze kujua namna ambavyo unaweza ukapata pool table zao ambazo zimekuwa zikisifika kuwa ni bora na ambazo zinadumu kwa muda mrefu. Uko vizuri?
Niko vizuri. Nataka nikukumbushe leo World Cup. Hivi unafuatilia World Cup vizuri kweli Florence? South Africa amepata sare ya pili.
South Africa. Sare ya pili.
Sare ya kwanza baada ya mechi ya kwanza kufungwa. Alafu leo kuna mechi ya saa 7 ya Morocco.
Ah, okay.
Alafu tuna mechi saa 12 nacheza asubuhi ya kesho.
Alafu nije Data Sports saa ngapi? Naomba tumsikilize sasa Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, aturudishe nyuma. Yaani hapa tunairudisha story, tunasema rewind the story. Alafu msikilize Murtaza Mangungu alichokizungumza na nini ambacho Ali Kamwe alikuja akakizungumza. Hii ni kwa faida ya wale wote ambao ndio mara ya kwanza wanaisikiliza taarifa hii.
Hii ni natural play ambayo sisi ndio siku zote tuna practice. Hao wengine wanaocheza maigizo yao acha waendelee kucheza.
Hayo yalikuwa ni maneno ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Sasa bana, baada ya kuyazungumza hayo, kama ambavyo nawajua wananchi na huwa wanatunza risiti, baadaye wanakuja wanakurejeshea. Haya ndio yakaja kuwa majibu ya Ali Kamwe siku ya jana baada ya kutamatika mchezo wao dhidi ya Fountain Gate na kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Msikilize.
Juzi nimemsikia mtu mmoja anasema nchi eti wenzetu wanafanya sana maigizo. Sasa ndugu yangu, kama wewe fani hiyo huna kuigiza, si ushuke stejini? Unajua ni hesabu rahisi tu. Yaani wewe kama fani ya kuigiza huna, kwa nini unashindana kwenye jukwaa la waigizaji? Shuka, wapishe wengine waje kuigiza. Alafu timu yao si kina nani? Kina JB wapo, wape nafasi. Achukue JB yuko Ankozala, wapandishe juu, waongoze.
Ali Kamwe amemjibu mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kwamba kama wao wanacheza mechi za maigizo, mbona na wao kama wameshindwa kuigiza watoke kwenye stage. Si ndio?
Akasema kwamba kama ameshindwa kuigiza na wasanii mle ndani ambao ni mashabiki wa klabu ya Simba wanaweza wakapanda stejini.
Wakaendelea.
Lakini huu ni ujumbe. Ukiusikiliza vizuri, huu ni ujumbe kwa mwenyekiti Murtaza. Ukisikiliza akimwambia kwamba yeye kama ameshindwa kuigiza ashuke stejini, ikiwa na maana ukitafsiri tu vizuri kwa tafsiri nyepesi ni kwamba kama yeye Mangungu ameshindwa kuwasimamia wana Simba, anafaa kushuka akawapa watu wengine kijiti wakafanyaje, wakaendelea. Hayo ndo kwa tafsiri tu nzuri. Hizi nyingine za mbele ni comedy. Ukisikiza hii nyingine ni comedy, mara ashuke sijui ampe Ankozala au ampe JB, unaona kabisa zile nini ni comedy. Lakini ujumbe hapo unaofikishwa ni kwamba kama yeye ameshindwa anabidi ashuke wape wengine kijiti. Ukisikiliza tumemsikilizisha vizuri mtazamaji hapa, anamsikiliza vizuri mwanzo mwisho tangu ilipoanzia. Alikizungumza, wengi tulitafsiri ile kauli kwa mara ya kwanza kama ilikuwa miemko au ilikuwa ni baada ya ushindi, ni baada ya maswali. Kumbuka alikuwa anaulizwa maswali ya back to back, mimi ni mwenyekiti, akawa anang'ang'aniza na nini, kama mtu alisikiliza mwanzoni. Alafu alichokuja kumjibu Ali Kamwe ni, ukisikiliza ni busara kilichotumika, kwamba nilimsikia mtu akisema hivi.
Kwamba kama wao hawachezi, unaweza kujiuliza swali, je, kama nyie kama timu nyingine ndani ya ligi kuu zinacheza maigizo, Simba pekee ndo anacheza mpira au anachezi maigizo? Kuna utofauti gani? Au maigizo ni yapi? Mtu ukijibu swali unaweza kuja kumuuliza, au maigizo ya timu nyingine ni yapi? Unaweza kumuuliza mwenyekiti, haya maigizo unayozungumza ni yapi? Kwamba kuna wengine wanaingia tayari wana matokeo, kama ambavyo tulitafsiri kwamba mtu mechi inachezwa usiku, asubuhi unaenda kukamilisha matokeo kiwanjani. Utaona hapana, hamna uhalisia kwamba watu wanacheza. Akatolea kwenye speech yake ni ndefu ya Ali Kamwe alichozungumza, akasema wao wakicheza mechi ngumu utasikia wanasema kwamba mechi zao huwa ni ngumu. Kama wameshindwa wakacheze ligi za, alisema ligi za vyuo ambayo ni comedy. Je, kama nyie mnacheza kwamba mechi zenu ni ngumu, wengine wanacheza mechi nyepesi? Tulijibu hilo swali vizuri hapa tukasema huyu huyu Fountain Gate alicheza na Simba, huyo huyo ambaye Pamba Jiji Yanga Simba alicheza naye, Pamba Jiji alicheza na Yanga. Kwa ina maana ni vitu vile kwamba wale wale ambao nyie mnawazungumzia hawa wote nyote mmekutana nao. Kwa hiyo haijalishi kwamba tafu ambayo ndio siku swala la game linapokuja, mtu atakavyoamka leo na alivyoamka jana ni tofauti. The same kwa mpira wa miguu tunaozungumza, kiwango cha Pacome ambaye tumekiona dhidi ya Mashujaa ni tofauti na kiwango ambacho tumekiona kwa Pacome aliocheza dhidi ya Fountain Gate. The same kwa Pamba Jiji ambapo watakavyoamka leo na Pamba Jiji walivyoamka jana, watakavyokuja wala labda walivyocheza na Yanga, makosa waliyofanya dhidi ya Yanga sio makosa ambao watakuja kuyafanya dhidi ya Simba. Kwa kwenye kauli zote mbili ukizisikiliza, unamsikiliza vizuri Murtaza Mangungu, unaweza kuchukulia kwa na cheo zaidi sana ambacho kinakuja. Angelikuwa ni shabiki tungesema sawa, lakini cheo chake ni kikubwa, kutoa kauli kama ile ya kwanza haikuwa vizuri. Na jibu alokuja kumjibu Ali Kamwe ni jibu la busara ambalo halihitaji hata mtu kuliwekea doubt ya aina yoyote ile, kwa sababu ni kitu ambacho kinaelewa. Kama wao, kama timu nyingine zinacheza, kama nyie ndo mnacheza ilo sahihi, hao wengine wanacheza maigizo. Utofauti ni maigizo yapi? Yaani mtu akiulewa akimwambia atupe ushahidi wa maigizo anayozungumza ataukosa. Kwa hiyo ukinielewa vizuri kama anachokimaanisha, ukiwasikiliza wote wawili hawa, kauli zao ni kauli ya Mangungu haikuwa nzuri, na alipokuja kumjibu Ali Kamwe amemjibu kwa busara ya hali ya juu. Ndio nikawa nakupa tu tofauti na kwambia kama wao wanacheza mechi ngumu, Young Africans wao hawachezi mechi ngumu kwa sababu ligi ni ile ile. Leo unaicheza naye ni yule yule. Ndio maana nilichokwambia kama Pamba Jiji dhidi ya Young Africans walicheza ni tofauti watakapokuja kucheza na Simba.
Kwa wewe una haungani na watu wanaosema ya kwamba kuna neno moja nilikutana nalo, watu wanaosema ya kuwa Simba ndio timu ambayo inakutana na tough games.
Siungani na hiyo kauli 100% siungani na hiyo kauli. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu mbili nzuri tu. Sababu ya kwanza, au kama Simba yeye peke yake kwamba ndani ya ligi Simba anacheza na timu ambazo zinatoka dunia nyingine au zinatoka ligi nyingine? Hapana, kwa sababu timu zile zile anazocheza nazo ndo hizo hizo. Haijalishi, kitakachobadilika tu ni kitu kimoja, labda commitment ya mchezaji mmoja mmoja. Nacheza na Simba, amebadilisha commitment yake, ndo kujituma. Hicho tu ndo ambacho kinakuja kutofautiana game moja baada ya game nyingine. Ndio maana leo kuuliza, tukiwa tunatazama mechi ya labda Tanzania, ni baadaye Tanzania Prison alikuwa anacheza na Tanzania Prison mechi ya jana ambayo Tanzania Prison na JKT Tanzania, nilitazama ile mechi. Ukimtazama Tanzania Prison ambaye leo hii ni tiatia maji ambayo anaendelea kuitafuta nafasi yake ya ligi kuu, anavyocheza na JKT Tanzania ni tofauti na Tanzania Prison alicheza na Dodoma Jiji, au ni tofauti timu zina za madaraja yanayolingana sawa yanavyocheza mpira wao, na ni tofauti anavyokuja kucheza Simba na Yanga au the same kwa Azam. Hilo ndo kauli ya kwanza ambayo ukiniambia mimi nitakujibu kwa upande wa hiyo kauli ya kwamba Simba wao ndo wanakutana na mechi ngumu, nitakujibu kwamba kwambia kwamba Simba hakutani na mechi ngumu kwa sababu anakutana nao ni wale wale, labda utofauti tu ni kwamba huyu ameamkaje.
Moja jambo ambalo huwa inanishangaza sana kwenye soka letu la Tanzania. Mimi nalipenda sana, japokuwa sometimes ndio hivyo watu wanakuwa wanakuona kama vile unafuatilia mpira ambao uko mbali sana na mpira ambao wao wanaujua. Wao tunalia kila siku kwamba tunataka kulipeleka soka letu mbele. Kila siku, kila siku tunataka kuiona soka letu linakuwa, lakini kitu ambacho kinaendelea kwa Simba huwa kinaonekana ni kibaya kwa Yanga. Kitu ambacho kinaendelea kwa Yanga huwa kinaonekana ni kibaya kwa Simba Sports Club. Sasa hivi tupo kwenye kipindi ambacho Yanga akishinda mechi yake, watu wananyanyuka na kusema Yanga amebebwa, ameachiwa. Sio, unanielewa vizuri?
Ameachiwa, amenunua mechi, amenunua mechi.
Amenunua mechi. Simba akishinda mechi yake Kuna watu wananyanyuka wanasema no, kuna watu wananyanyuka wanasema mwamuzi amewabeba, sijui Simba ile goli ilikuwa la wazi, mfano kama goli ambalo amefunga juzi
Mechi yake ni ngumu. Mechi za Simba ni ngumu. Mpanzu ni offside, wanaeleza
watu wanasema ni offside, golikipa yule ameamua kumwachia Mpanzu.
ni offside.
Unakaa chini unafikiria, unasema both sides, kila mmoja anajihisi kama vile mwenzake anapendelewa zaidi kuliko yeye. Yaani hawaamini tena katika ubora walionao kwamba bwana hii mechi imeisha kwa ubora, kwamba Yanga amekuwa bora kwenye hii mechi, Simba amekuwa bora kwenye hii mechi. For instance, game ya jana dhidi ya Fountain Gate ni mechi ambayo second half Young Africans wamerudi, wamempressurize Fountain Gate, imepigwa soka safi, pasi za haraka haraka, kasi kwenye kumshambulia Fountain Gate, tena zilikuwa zinapigwa sana vertical passes.
Fountain Gate,
Fountain Gate as usual wamepoteza concentration, wamefungwa magoli mawili, japokuwa wamecheza vizuri, sio nanielewa vizuri, lakini Fountain Gate kucheza vizuri watu hawajatazama hiyo, ila watu wameamini ya kwamba Young Africans ile mechi kaachiwa na Fountain Gate, amefanyaje?
mawili. Na Fountain Gate kirahisi.
Ameshinda kirahisi. Sasa hatuangalii tena ubora wa hizi timu zinapokuwa zinatafuta matokeo, bali tuna sababu zetu zingine ambazo zinakuwa nje ya uwanja ambazo ndizo tunazoziweka kwenye matokeo ambayo timu hizi mbili zinafanyaje, inazipata. Tukikaa chini tunasema tunatakiwa kulipeleka soka letu juu. Hapana, tutakuwa tunazungumza kila siku kwamba tuna safari ndefu, lakini hiyo safari bado hatujafanyaje, hatujaianza.
Florence, naweza nikakujibu tu kwa short kwamba kinachowabeba hao watu wawili, kwa nini wao ndo wanakuwa wakubwa wao kwa wao, ni mamlaka za mpira wa miguu wetu wa Tanzania. Wao wanachokitaka wao huwa wanasikilizwa kuliko mtu mwingine. Niliwahi kuambia kuna ilikuwa ni Biashara United alishindwa kufika kiwanjani, sheria ilizingatiwa, kunyang'anywa alama 3 na baadhi ya faini. Simple. Yaani hapakuwepo na swali la kuuliza, yaani wala hatukutafuta excuse, labda hatukutafuta nini. The same Simba wakafanya kitu kama hicho, Young Africans waliwahi kufanya kitu kama hicho, lakini hapakuwa kutoka statement ya kwamba uongozi umefanya namna moja ama nyingine. Kwa hiyo haya maendeleo ambayo unayazungumza Florence, ambayo unataka sisi mpira tunaupigia kelele leo hii, kuna story baadaye itafuata kuhusu swala la waamuzi, kuna story kuhusu vitendo vinavyoendelea nje ya uwanja, unasikia watu wameenda kuomba kumbe wana imani zao. Kwa hiyo sisi mpira ukivizungumzia vilabu viwili vya Simba na Yanga, tayari wanasema wale ndio wajukuu wa mpira wa Tanzania. Ni kama unajua mjukuu anapelekwa kimayai. Sasa Yanga na Simba wao wanapelekwa kimayai ndani ya ligi kuu. Wao kuna muda wana sheria zao binafsi. Kwa mara ya kwanza tangu ligi mimi nimeanza kuifuatilia 2013, mimi ndo nimemwona Simba akicheza saa 8 mchana. Kwa mara ya kwanza mimi nimemshuhudia Simba akicheza saa 8 mchana. Lakini sheria kwamba ipo mpira tunasema saa 8 mchana watu wacheze. Mbeya City, Tanzania Prison, sijui timu zote ukiziuza zimeshacheza mechi saa 8 mchana. Lakini hawa wakubwa wawili hawajawahi kucheza saa 8 mchana. Kwa hiyo mamlaka ya mpira ndipo yanaanzia. Sasa mamlaka zikishashindwa ndo sasa wanakuja vilabu viwili hivi. Vilabu hivi viwili nguvu zao kubwa ni wapi? Wana watu nyuma ambao ndio ambao wanawapa kiburi kikubwa sana. Leo hii Young Africans lolote litakalofanyika, tumeona mchezaji amefanya kosa, kamati ya masaa 72 imempiga rungu labda la faini kadhaa. Mashabiki wao wanatoka nyuma wanasema huyu alikuwa anatusaidia sisi, tunafanya nini? Tunamchangia. Ina maana ile adhabu sasa sisi tumekupa adhabu ujirekebishe. Sasa sisi tunakubebea adhabu yako, mimi najirekebisha nini? Swala la kukosa mechi ni kitu cha kawaida kwa mchezaji. Hata kama asingelikosa mechi akiwa kwa adhabu, angelikosa mechi labda na majeraha, labda angelikosa mechi mwalimu kaamua kumpumzisha. Kwa hiyo linapokuja swala la Simba, leo mashabiki wa Simba wanaendelea kufanya vitu vyao mara kwa mara tu. Wakitoka uongozi unapiga kimya, unanyamaza, au shabiki mmoja anatoka anasema mimi nitafanya hili, mimi nitafanya hili. Ina maana mashabiki wao tayari hivi vilabu viwili vina sauti kubwa ya nini? Ya mashabiki. Hichi ndo ambacho kinakuja kuleta haya maneno ambayo unayazungumza leo kwamba Young Africans yeye akishinda mechi zake tunasema fulani ameunua mchezo. Kwa nini ameunua mchezo? Nguvu kubwa alionayo inatoka huku kwa mashabiki ambao ni wengi, ambao wanaweza kuzungumza. Labda Simba akicheza utasikia kuna hili na hili limetokea uamuzi. Pengine unaweza mtu akakuuliza ushahidi wake haupo, lakini ukawa unaona kwa uhalisia kiwanjani na vitu vingine.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa majibu unaweza ukiniuliza naweza nikwambia ndio iko hivyo, kwa sababu anayewapa kiburi au anaendelea kulea hizi tabia ambazo tunaendelea kuziona mara kwa mara ni mamlaka zinazouongoza mpira wetu wa miguu, kwa sababu linapofika swala la Yanga kwenye sheria tunatafutaga excuse.
Leo kwenye dini ya Kiislamu, samahani, kuna aya moja inasema la takrabu zina. Sasa watu wakasema usishiriki zinaa, lakini watu wakatengeneza wakatafuta kadharura kingine ila bidhalo, wakaongeza neno pale mbele ila bidharura. Kwa nini? Kwa dharura. Sio, najaribu kuelewa. Kwa hiyo ina maana the same kwa Simba na Yanga, linapotokea swala ambalo linawabana kisheria, mamlaka zenyewe binafsi au wao wenyewe huwa wanatafuta kichaka cha kutafuta namna ya kukwepa zile sheria. Lakini inapokuja timu nyingine ambazo sio hizi mbili za ukoo, huwa wanatafuta, huwa sheria inanyooka straight.
Sawa ndugu yangu, asante sana bwana, shukrani sana kwa ambao ulikuwa pamoja na sisi. Naitwa Florence Renatus, nilikuwa na Hassan Sadam, nyuma kamera alikuwa Mr. Paco. Tutakutana tena kwa ajili ya vipindi vinavyofuata Brother Sports. Bye bye.